Alinipa na ndio ninataka tuendelee, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Bwana asifiwe. Ujumbe wetu kwa siku ya leo, kichwa cha ujumbe ni Strength in the Time of Trouble. Bwana asifiwe. Unajua, unaweza kuwa uko na nguvu nyingi, lakini wakati wa shida unaonekana hapo mbeleni ni kaa haukuwa na nguvu zozote. Na kuna maandiko ambayo ningependa tusome katika Proverbs 10, Proverbs 24 verse 10. Proverbs 24 verse 10. Proverbs 24 verse 10. Inasema ya kwamba ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kwa hivyo siku ya taabu inaonekana ya kwamba lazima Mungu atusaidie tusije tukazimia, kwa sababu inaonekana ya kwamba ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Kwa hivyo ibada hii ya siku ya leo ni kuomba Mungu atusaidie tukuwe na nguvu katika kiwango cha kukosa kuzimia wakati wa taabu. Na wakati nilikuwa na tafakari haya mambo, nilikuwa naona ya kwamba wakati wa taabu inaweza kuwa ni wakati mzuri wa kufanya wewe ujielewe wewe ni nani. Wakati wa taabu ni wakati wa kujua, wakati umeingia kwa taabu uta develop character gani ukitokea katika hiyo taabu. Wakati wa taabu itakusaidia, huwa inatusaidia kukua, yani can help us grow stronger. Bwana asifiwe. Na wakati nilikuwa nikitafakari haya mambo, nikaona ya kwamba hakuna kitu kibaya kama kuonekana ni kama uko na nguvu nyingi, lakini katabu kidogo kakitokea hivi unazimia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati nilikuwa kwa shule kwa riadha, mimi nilikuwa naenda mbio ya 100 meters, lakini mimi saa zingine nilikuwa najisikia ni kama naweza kimbia hizi long races, lakini sikuwa naweza. Lakini kuna watu walikuwa wanaonekana wako na nguvu sana, lakini wakienda raundi ya kwanza, ya pili wanazimia. Kwa hivyo inamaanisha huyo mtu hana nguvu za kutosha. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Nasi siku ya leo tumekuja hapa mbele za Bwana ili tuongezewe nguvu. Bwana asifiwe. Yule ako na nguvu chache, Mungu akaweze akatuongezea. Tunapoendelea, ningependa kusoma katika Yeremia 12 mstari wa 5. Yeremia 12 mstari wa 5. Yeremia 12 mstari wa 5 inasema ya kwamba ikiwa umepiga mbiu pamoja na hao waendao kwa miguu na wamekuchocha, basi wawezaje kushindana na farasi? Bwana asifiwe. Kama unashindana na wenye wanatembea kwa miguu wanakuchosha, wawezaje kushindana na farasi? Bwana asifiwe. Kwa hiyo inaonekana uko mbali sana na ushindi, kwa sababu una complain kwa sababu ya shida kidogo, lakini ujue ya kwamba don't complain about the trouble you face today, kwa sababu kuna ingine bado itakuja. Unaona hii ni farasi, unaona hii ni watu wa miguu, lakini farasi bado haijafika. Na kama una complain ukiwa na watu wa miguu na farasi ikikuja, utafanya aje? Kwa hivyo lazima utafute nguvu ambazo unajua saa hii ninashindana na watu wa miguu, lakini farasi ikikuja, ninajua ya kwamba nitang'ang'ana, nitajaribu mpaka nijaribu kushindana mpaka na farasi. Bwana asifiwe. Lazima ukuwe strong ili ile situation nyingine itakuja, Mungu atakusaidia. Ile mambo madogo unapatana nayo saa hii ni kidogo sana, ni kama hao watu ambao wanatembea kwa miguu. Lakini in future kuna mambo ambayo utapatana nayo magumu, na ndio Yuko ung'ang'ane kabisa, yani nguvu zako zisizimie. Amen. Tukisoma katika Job 2 verse 8. Job 2 verse 8. Nataka tuone wale watu ambao walijaribiwa lakini Mungu aliwasaidia. Job 2 verse 8. Biblia inasema ya kwamba naye akashika kigae cha kujikunia, akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukufe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, nipate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipatane na mabaya. Bwana asifiwe. Job alikuwa na sababu ya kutosha ya kusema ya kwamba kwa sababu nimepitia mambo magumu, na ujue ya kwamba wakati shetani alienda kwa Mungu, Mungu akamuuliza kama amepatana na Job. Shetani akamwambia nimepatana na yeye, lakini ni kwa vile umembariki. Shetani akaomba ruhusa na akapewa ruhusa, enda umjaribu, lakini usijaribu kugusa moyo wake. Bwana asifiwe. Na wakati shetani alienda akaanza kumtesa Job, na alimtesa sana kwa sababu alipewa ruhusa. Lakini Job alijua ya kwamba mimi hata kama ninapitia haya sitaachana na Mungu wangu. Na hapo ndio tunapata bibi yake anamwambia ya kwamba bado umeshikana na huyu Mungu, si umtusi ili na wewe ukaweze kukufa. Bwana asifiwe. Lakini Mungu alikuwa anajua ya kwamba shetani hataweza kumdestroy Job. Na wakati yule mke wa Job alikuwa ananena mabaya kwa sababu ya mume wake, ninaona ya kwamba ni kama wakati mali ya Job na ng'ombe zake, vitu zote, watoto, kila kitu shetani aliharibu. Alihifadhi mke wa Job ili awe akimtumia kufanya moyo wa Job uwe na uchungu zaidi. Bwana asifiwe. Na wakati yule mke wa Job akajua ya kwamba nitamnenea kupitia na yale mambo ambayo tumeruhusu, yale mambo, mali yote ambayo imepotea. Mke wa Job akajua ya kwamba nitakuwa namnenea siku baada ya siku kwa sababu ya ile mali ambayo imeharibiwa na shetani. Na mimi ni kama mke wa Job alikuwa project ya kuharibu Job zaidi. Bwana asifiwe. Na wakati nilipokuwa ninaangalia, nilikuwa naona ya kwamba sisi kama wamama tujiangalie sana. Bwana asifiwe. Tujiangalie zaidi, kwa sababu huyu mke wa Job alikuwa anatumika kwa kutoa mume wake katika destiny ya Mungu, kwa sababu yeye alikuwa anatumika upande ule wa shetani. Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu shetani alijaribu kutumia mke wa Job, lakini hakuweza kufanya Job aondoke katika njia za Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kibaya kama wakati uko kwa uchungu lakini hauko katika presence ya Mungu, kwa sababu shetani huwa anatafuta njia. Ninajua nikipitia hii, ninajua nikipitia hii nitaweza huyu mtu wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa katika presence ya Mungu, hata kama uko na uchungu mgani, lazima Mungu atasimama na wewe. Amen. Hata ukitumiwa wale yule mtu ambao karibu na wewe sana, unajua hakuna mtu anaweza kuwa karibu zaidi na wewe kuliko bibi yako. Kama mimi naweza fanya Pastor Ngure ainuke na ninaweza kummaliza. Bwana asifiwe. Naweza fanya moyo wake ufurahie Mungu Na ninaweza fanya moyo wake ukae mbali na Mungu. Lakini tukiangalia ya kwamba shetani alikuwa anaguza ama ameguza mwili wa Job, naye mama bibi yake alikuwa anatafuta moyo wa Job. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shetani alikuwa na deal na mwili, naye bibi alikuwa anaweka moyo uchungu zaidi. Naona hiyo ni uchungu mara mbili. Kuna uchungu physical na kuna uchungu spiritual. Kwa sababu huyu bibi kazi yake ilikuwa ya kugonga tu mahali mtumishi wa Mungu atasikia uchungu zaidi mpaka afikirie kutoka katika njia za Bwana. Lakini Biblia inasema ya kwamba Job hakutoka katika njia za Mungu. Bwana asifiwe. Wakati nilipokuwa nikifikiria haya mambo, nilikuwa ninaona ya kwamba message ya Job ilikuwa ya kwamba you should not give up. Bwana asifiwe. Usikufe moyo kwa yale mambo ambayo unayapitia. Hata kama unayapitia mambo mabaya zaidi, usikufe moyo, wewe tazamia Bwana, kwa sababu Bwana anajua kila kitu. Si mnasikia ni Bwana alipeana ruhusa? Bwana ndiye alipeana ruhusa. Na kama ndiye alipeana ruhusa, anajua ya kwamba mimi ndio nimepeana ruhusa, afanyiwe hivi, afanyiwe hivi, lakini nimeweka mahali ukuta, shetani akifika hapo hataweza kupita. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka kusema ya kwamba kuna ukuta Mungu wetu ametuwekea. Hata kama tunapatwa na majaribu aina gani, kuna ukuta Mungu ameweka, shetani hataweza kutufikia. Hata akijaribu kwa njia zake zote, ukuta wa Mungu shetani hawezi ondoa. Bwana asifiwe. Job akajua ya kwamba mimi nitaendelea kushikana na Mungu hata kama mwili wangu umekuwa na shida, hata kama nimekuwa na uchungu mgani, mimi sitaondoka katika njia za Mungu. Nitaendelea kushikana na huyu Mungu mpaka nione mwisho kutakuwa aje. Bwana asifiwe. Tunapoangalia, tukiangalia hapo Job 2 mstari wa 11. Job 2 mstari wa 11. Kunao watu ambao walisikia vile Job ameteseka, vile amekuwa na uchungu mwingi, wakaamua waende wakamtembelee. Na wakati walienda mahali pale, hebu tusome katika Job 2 mstari wa 11. Basi ikawa hao rafikize Ayubu watatu walipopata habari ya kwamba hayo yote yaliyomfikiria, wakaja kila mtu kutoka mahali pake. Nao ni Elifazi Mtemani na Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi. Wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo. 12. Basi walipovua macho yao, nao wakalia, bali wasimtambue, wakainua sauti zao na kulia. Kila mmoja akararua joho yake, wakarusha mavumbi juu ya vichwa vyao kuelekea mbinguni. Kisha wakaketi nchi pamoja naye muda wa siku 7, mchana na usiku, wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote, kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake aliyo nayo ni makuu mno. Bwana asifiwe. Tunaangalia tunaona ya kwamba katika ile hali Job alikuwa anapitia, kunao marafiki ambao walienda kumtembelea, na hawa marafiki walikuwa wanajulikana kama ni watu ambao walikuwa na hekima. Na wakati walifika mahali pale, kwa umbali walipomuona, walitoa sauti na wakalia, wakararua joho zao Na usiku 7, lakini hawakumnenea, hawakunena chochote. Lakini ninaona ya kwamba wakati ule Job hakuwa anahitaji watu wa kwenda kunyamaza mbele zake. Alikuwa anahitaji watu wa kwenda kumtia moyo. Lakini wale watu wakati walipofika pale, sisi watu walikuwa wakifikiria wako na hekima, lakini wakati walifika pale walionekana hawana hekima, hekima yao ni bure, kwa sababu hawezi enda kutembelea mtu akiwa na shida, akiwa ameumia. Ukifika mbele zake unalia kwa sauti kwanza, kumwonyesha ya kwamba woi, wewe ni kukufa unakufa, pengine tu Mungu akuhurumie. Bwana asifiwe. Wakati walilia kwa sauti, na vile walilia hawakumtia moyo, walimvunja moyo zaidi. Na hapo wakaketi siku 7 na usiku, yani mchana na usiku mara 7. Bwana asifiwe. Hebu nikuulize, hebu Florence, tumekuja kwako kukutembelea, tunakupata umeumia, tunaketi tu hapa siku mzima na usiku, siku 7 tumeketi tu hapa. Bwana asifiwe. Kwani hao watu walikuwa wakifikiria nini? Lakini inaonekana ule uchungu Job alikuwa nao ilikuwa katika mwili wake. Hawa watu hawakuwa na uwezo, hawakuwa na maneno iko na nguvu wangeweza kuongea juu ya Job. Bwana asifiwe. Inaonekana hawa watu walikuwa wanagojea Job aongee. Mumekuja kunitembelea Florence, mumekuja kunitembelea kwa sababu nimeumia, na mumeingia kwa nyumba na mumenyamaza, mnangoja mimi niongee, na mimi ndio na uchungu. Kwani nyinyi ni watu aina gani? Bwana asifiwe. Unajua kuna lingana wenye wanakutembelea ni wa aina gani? Hao watu mimi nikiangalia walikuwa afadhali hata hawangeenda. Ama ni aje daktari? Si afadhali hawangeenda. Afadhali hawangeenda. Kwa sababu wamekuja na wamenyamaza. Faida yao kwangu ilikuwa nini? Hakuna. Wamekuja na wamenyamaza, hawaongei. Walikuwa na koja Job aongee. Lakini nilikuwa nataka kusema ya kwamba siku ya leo ukiona mtu wa Mungu ama mtu yeyote ambaye anahitaji jambo la kumtia moyo, ongea mambo ambayo yanaguza Mungu akiwa juu mbinguni ya kumtia moyo. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mambo ambayo unaweza ongea ya uwe mtu akakiwa uhai. Kuna wakati nilikuwa nimegojeka sana vile nilikuja Rongai, nikaa Rongai nakaribisha watu na typhoid. Vile nilikuja Rongai na nikagojeka. Nikagojeka sana. Na kuna mama rafiki yangu na tulikuwa tunapendana sana. Na alikuwa ameokoka, sio ati hakuwa ameokoka. Akakuja kunitembelea siku ya tatu. Akanipata nimeketi tu mahali. Akaniambia, woi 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 woi. Aki wewe ni kukufa unakufa. Hata kajisho kako huko ndani kakitu. Sasa mtu kama huyo hata wewe unajiuliza na huyo ataenda saa ngapi aniondokee. Bwana asifiwe. Hao marafiki wa Job wakienda walikuwa wanaonekana. Imagine ni watatu, hata afadhali angeenda mmoja. Mama John, mmeshikana na Mama Pati na saa hiyo mko na mataito. Bwana asifiwe. Deaconess, Sharede, Lawrence, mnakuja kwa mama wenu. Mmekuja tu badala mnitie moyo, mnakuja mnanyamaza. Hamna hata neno hata moja. Sisemi ni nyinyi. Lakini lazima tuwe tunatembea na neno. Ukipata mtu ambaye anahitaji support, Mungu anakusaidia, unamwambia hata kama umeumia hivi siku ya leo, Mungu wetu anaweza. Bwana asifiwe. Hata kama unapitia haya siku ya leo, ninajua ya kwamba Mungu wetu anaweza. Mungu atakusaidia. Haleluya.
Unajua, ukiangalia huyu mke wa Ayubu alikuwa na advice mbaya, kwa sababu alikuwa anasema ya kwamba simtusi Mungu alafu ukufe. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanakuwa na advices mbaya throughout. Kuna mama, unajua sisi saa zingine huwa tunapatana na mambo mengi sana, mpaka unapata mtu alikuwa anaongea kitambo, lakini siku hizi haongei. Ni mambo mpaka unashindwa, nitaongea nini, nitaacha nini, unanyamaza tu. Mama mwingine akaniita akaniambia, na sasa hiyo ananiita mama, ninataka ukuje kwangu. Unaweza niita Florence nikose kukuja? Nikaenda na nikaambia mume wangu, naomba tafadhali unipeleke mahali fulani. Akaniuliza, kwa nini unaniambia nikupeleke leo na huo unaenda peke yako? Nikamwambia hapana, vile ninasikia nipeleke tu. Si tukaenda kwa mtu ambaye alikuwa na mawazo mabaya, lakini alikuwa atuingize katika mawazo yake mabaya, alafu aweze kutumia jina pasta alikubali, pasta waliniambia. Na wakati tulifika mahali pale, tukafika, tukapikiwa kachai na tukakunywa. Mama akatokea akasema, mimi saa hiyo mzee hata hakuenda job. Bwana asifiwe. Mzee hakuwa ameenda job kwa sababu ya ile ibada walikuwa wanangojea, sisi ndio tutaenda kupiga muhuri ikaweza kufanyika. Tukafika, tukapikiwa chai tukakunywa. Mama akatokea akasema ya kwamba mimi mama, ni mimi nilikuita kwa sababu kama vile wewe ni mama na unajua vile wamama wanafanyiwa CS, mimi nimefanyiwa mara tatu, na kuna mtu aliniambia siwezi kufanyiwa ya nne, na saa hii mimi niko na mimba. Sasa ile kitu ninataka nifanye na ninataka unisaidie, hii mimba tumekubaliana na mume wangu tutaitoa, na tumewaita ndio mkuje tuambie tutatoa hii mimba, kwa sababu lazima itatolewa. Imagine mtu ako na mawazo mabaya, lakini anataka atuingize hapo. Amen. Na mimi nikamwambia ya kwamba kama vile Mungu huwa anaishi, mimi hauwezi niingiza katika mtego wa shetani. Ninajua ya kwamba Mungu anajua kila jambo, na mwenye alikuelekeza hivyo ati ukifanyiwa CS ya ile utakufa, huyo hapo upande wa Mungu. Hebu acha tuamini Mungu, tuone vile mambo itakuwa. Nikamwambia usijaribu kuua. Nikamwambia mume wake usijaribu kuua, kwa sababu mkiua hii damu italia katika maisha yenu. Bwana asifiwe. Na tukaongea na tukaongea, tukamwambia hebu hata kama wewe hauamini Mungu wako, amini Mungu wetu, na utaona huyo mtoto atazaliwa na atakuwa wa baraka. Bwana asifiwe. Yule mama hakutoa mimba, na saa hii huyo mtoto nadhani ako na 9 months. Bwana asifiwe. Na kama ningemwambia, lakini ni ukweli, hata mimi nasikianga hivi, ni ukweli, hauwezi fanyiwa mara ya nne, ni ukweli. Sasa yule uchafu ule haungekuwa wake, ungekuwa wetu, kwa sababu sisi tuko na authority kuliko hiyo dhambi ya kuua, sisi ndio ingekuwa yetu. Bwana asifiwe. Ni vizuri uwe unaangalia sana ni nani ambaye anakuadvise wakati uko katika hali ngumu. Amen. Kwa mama, haleluya. Mnaombaga advice wapi wakati mmekasirika? Wacha nikwambie, ukiwa mama uliite ati umepanga bali umepanga ni kwenda unaenda, uite mama wa Wero akuombee utoke, utaona shida. Bwana asifiwe. Ukituona hivi tumevumilia mengi. Bwana asifiwe.
Unaambia pastor. Amen. Unapigana, unashikwa, unapelekwa polisi, unaita polisi, pastor polisi. Itawezekana kweli? Amen. Hapo tunaheshimisha Mungu. Hakuna kitu kibaya kama wale watu ambao wako na advices mbaya. Bwana asifiwe. Huyu mke wa Potifa, huyu mke wa Ayubu, hii lugha yake ilikuwa ya kishetani na ilikuwa inataka ihakikishe ya kwamba imeondoa Ayubu katika njia za Mungu. Job kulikuwa kama angefikiria, kulikuwa na sababu ya kutosha ya kusema ya kwamba mimi nitarudi nyuma. Ukiangalia mtu kama Joseph, kulikuwa na sababu ya kutosha ya kusema ya kwamba mimi nitalala na mke wa Potifa kwa sababu mimi ni maskini, mimi sina nini, mimi sina nini. Lakini Yusufu akasema ya kwamba mimi sitaki ati nisikike nimekosea mtu, sitaki kusikika nimejikosea, sitaki kusikika nimekosea kila kitu, lakini ile kitu sitaki kufanya ni kumkosea Mungu wangu. Bwana asifiwe. Naye Job wakati alikuwa katika ile hali, alikuwa anajua ya kwamba mimi wacha nipitie kwa uchungu, lakini ile kitu sitafanya, sitatoka katika njia za kiungu. Amen. Unajua wale watu ambao wanatumika na shetani sana ni madevil designers. Bwana asifiwe. Mama John, wacha nikwambie, designer wa shetani akikutokea hivi atakuanzia juu, ajue nywele unashuka hivi. Unajua si kazi ya designer ni kufanya nini? Anakuangalia, anajua ya kwamba Florence akienda sana ni size 10. Bwana asifiwe. Akienda sana kiatu anafaa namba 37. Akienda sana urefu wake anatoshana hivi. Kazi ya shetani ni huwa anajua color red ina match na color fulani, color black ina match na color fulani, beige ina match na brown. Hiyo ndio kazi ya designer. Naye shetani anajua ya kwamba nikikuletea hii na nikuletea hii zitamatch. Hakuna kitu kibaya kama devil designer. Na huwa devil designer huwa anatoa anaenda kwa shetani, anatoa, yani anaenda kuzimu, anatoa kuzimu mahali inakuanga, anaileta kanisani. Nyinyi mko kanisani, lakini kuzimu iko katikati yenu. Kwa nini? Devil designer ako hapo. Bwana asifiwe. Ameitoa mahali iko, ameileta hapa. Kwa hivyo mtakuwa mnaona mambo tofauti. Lakini ni kwa nini devil designer amepewa nafasi katika madhabahu ya Bwana? Kwa hivyo kazi yake ni kuharibu chochote ambacho kinaonekana ni kama kimesimama. Kazi ya devil designer ni kung'oa na kuharibu. Bwana asifiwe. Kama mtu anang'ang'ana, kama mke wa Job anang'ang'ana kumuondoa, na mpaka Job mwenyewe alikuwa anajua, Mungu mwenyewe alikuwa anajua ya kwamba huyu mtu ni wangu na ananipenda, na bado mke wa Job anang'ang'ana tu kumuondoa katika uwepo wake. Nilikuwa nasema ya kwamba ukiona umesimama sana, ujue shetani huwa anaomba ruhusa ili ukuje ujaribiwe. Bwana asifiwe. Hata majaribu ulikuwa unapatana nayo hapo mbele tukikomesha. Wacha uwekelewe ya pasta. Bwana asifiwe. Utawekelewa bado mitihani haijaisha. Umewekelewa pasta. Sasa kwa ya deaconess. Ya pasta inakuja. Na ya pasta sasa hivi pengine ndio iko kwa hii ilikuwa hapa ya miguu, ya kutembea kwa miguu. Ukichoka na kutembea kwa miguu, washindanao kwa miguu, kushindana kwa farasi ni ngumu. Amen. Kwa hivyo Mungu atusaidie, yale yote yatakuja. Mungu atusaidie ili lugha ya Anasema ya kwamba Ayubu amtusi Mungu alafu akufe. Lakini katika upande ule mwingine kuna kingdom language. Bwana asifiwe. Na hiyo nayo inasema ya kwamba encourage yourself. Hata kama unapitia mambo magani, encourage yourself. Bwana asifiwe. Lugha ya kingdom language inasema ya kwamba stand still. Bwana asifiwe. Ama adui ambao unawaona siku ya leo hautawaona tena. Amen. Yale mambo ambayo unapitia saa hii hautayapitia tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa ninasema ya kwamba ukijitia moyo, na wakati ninakwambia ya kwamba encourage yourself, lazima utembee na wale watu ambao hawakujali watu wengine moyo. Najua unaweza tembea na mtu akuvunje moyo mpaka ujichukie. Eh? Wakati huu corona ilitokea, mi nauzanga manguo. Nikaenda Gikomba nikakula kamera zangu na nikakuja nikahama. Na nilikuwa naangalia naona ziko sawa. Mtu mmoja akakuja, ameokoka, sio ati mtu hajaokoka. Akakuja akaniambia, "Hey mama, Bwana asifiwe, amen. Sasa hii corona vile inaendelea, na wewe na hii kazi unafanya, si tunasikia hizi nguo ndio zinaleta corona huku." Akaniambia, sasa wewe kwisha, pengine ubadilishe biashara. Sasa nikajiuliza, si hata afadhali angenitia moyo aniambie hizi zimefika hazina corona, utauza tukigojea Mungu ama niache. Aliniambia kwisha, pengine ubadilishe kazi. Nikajipeleka mahali tu kwa mkutano, nikajiuliza nguo zangu ni kidogo na zile ziko Gikomba na bado zinanunuliwa, na zile ziko airport na zile ziko wapi? Ai, nikajitia moyo nikasema lazima nitauza, sitakuzwa moyo. Usikawahi kubali kuvunjwa moyo na mtu. Hata leo kama hauvai kiatu utakuja kuvaa. Bwana asifiwe. Hata kama leo usimami kwa madhabahu utakuja kusimama. Hata leo kama kwenu hausemi utakuja kusema kwa sababu uko na Mungu. Bwana asifiwe. Mimi kuna wakati nilifinyiliwa na shetani nikiwa msichana mdogo. Shetani alikuwa amenisukuma mpaka kwa kakona hivi. Hakuna jambo ningesema kuhusu Mungu. Na hiyo madhabahu ni mbaya tu ilitoka kwa baba yangu. Baba yangu hakuwa anataka kanisa. Mpaka kwetu nyumbani hakungepigwa gharama. Hamungekuja ushirika na mkuja na gharama. Hapana, gharama ilipigwa wakati baba yangu alikufa. Nasi tuligonga kabisa. Bwana asifiwe. Wacha nikwambie, baba yangu alikuwa anaona umejitayarisha. Unajua baba yangu alikuwa hapa ya Masai. Kwa hivyo alikuwa na wake wangapi? Na wengine nilikuwa nasikia mbeleni sikuwa nimezaliwa. Sasa baba yangu alikuwa na time. Ukienda bafu ana shida na wewe, ukivaa nguo ana shida na wewe. Lakini ukichukua hatua tu hivi, ukitembea aone unatoka kwa gate, unatumiwa kijana. Enda muulize anaenda wapi, kijana anakuja. Umeulizwa anaenda wapi? Sasa narudi tu nyuma, nasema naenda church. Anasema rudi kwanza ukakatie ng'ombe nyasi, ukimaliza nitaenda kanisani. Oi, mtoto wa wenyewe. Imagine saa hiyo mama yangu alikuwa amekufa kama 3 years. Sasa mimi narudi tu nakata nyasi. Alikuwa na time, akiona ni saa 5:30 anatuma kijana tena. Saa hiyo ninapewa kijana mkubwa, mimi nakata nyasi na yeye anaweka kwa gunia, akifinya kwa miguu ndio isijae. Sasa akiona masaa imeisha, anatumana, aende mwambie Ampelekee ng'ombe nyasi. Si masaa imeisha. Naweza enda church. Nikafinyiliwa, nikafinyiliwa. Wakati baba yangu akakufa, na wakati alikufa tena mwenye niliangukia mikononi mwake, bado hiyo roho bado ilikuwa inamfuata. Mimi naosha vyombo tu, nikifanya kazi yangu kwa nyumba, nafanya kazi nilikuwa kwake, nafanya tu kazi, kazi yangu nilikuwa nafanya tu kawaida, lakini hakuwa anataka kusikia sauti ya mtu ambaye anamsifu Mungu. Akikuja, kwa nini unaiba? Nyamaza. Nyamaza. Nilikuwa naenda kujificha kwa choo. Si nilisikia kuna mwanafunzi alikuwa anasomea kwa choo. Mimi nilikuwa najificha kwa choo ili niombee. Na wakati ikafika mahali nikaanza kujielewa, nikajua ya kwamba muziki ambao niliotoka hauko unapenda Mungu. Lazima ning'ang'ane kabisa hiyo roho isinifuate. Bwana asifiwe. Nikaenda tu hivyo, mimi nikaendelea kutafuta Mungu, nikaendelea kutafuta Mungu. Lakini to cut the story short, wenye walikuwa wananizuilia wakati ule, siku ya leo wananiitaga Mrs. Pastor, niko na shida fulani, unaweza kuja tushiriki pamoja. Bwana asifiwe. Wakati ule hawakunitambua, lakini kile kilikuwa ndani yangu Mungu hangekubali kiuawe, na ndio kinafanya kazi siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema ya kwamba yale mambo unapitia, hata kama unapitia, hata kama hauna mavazi, hata kama hauna chochote, hata kama hauna kazi, simama na Mungu. Bwana asifiwe. Wenye wanaongea, wenye wanakwambia fanya hivi, wenye wanakwambia ukiwa msichana umechelewa sana, ukiwa na 27 unastahili kuwa umeolewa. Usikubali kuolewa na watu kwa sababu kuolewa na mtu kwa sababu watu wanasema. Wewe olewa ile siku Mungu atasema. Wakati wako wa kuolewa umefika. Na wakati ukifika wako wa kuolewa na wa kuoa, Mungu atakuletea hapa. Amen. Si niliwaambia mimi niliomba mzee mweusi nikiwa class 8. Amen. Na nilikuja kupata after sijui miaka ngapi ndio nilikuja kuolewa, hata sikuwa nakumbuka. Juzi tu ndio Mungu alinikumbusha, chochote uliniomba silikupea. Nikakumbuka, oh, hata mzee nilikuwa nimeomba mweusi. Bwana asifiwe. Katika ujumbe huu nilikuwa nataka tuangalie sana maadvisors, muwe waangalifu sana. Na kama umeenda kutembelea mtu, lazima ujue ya kwamba umemnenea mambo ambayo iko katika njia za kiungu ambayo inaweza kumtia moyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku nyingine nikangojeka, mtoto akakufia kwa tumbo na nikaenda Kenyatta na nikatoka. Wakati nilitoka nikaenda nyumbani. Hapo sijui kwa nini naenda narudi tuko wamama. Wamama, Bwana asifiwe. Si mnanipenda? Mimi nikatoka Kenyatta nikaenda kwa nyumba. Mimi nilikuwa nikifikiria kwa sababu wamama wanajua nimekaa wiki mzima Kenyatta, nikitoka hivi watakuja wote wote siku ya kwanza. Wacha nikwambie, sikupata tu. Lakini sio hapa. Sio hapa, hatukuwa tumehamia hapa. Siku ya kwanza sikupata mtu. Siku ya pili sikupata mtu. Nilitoka Tuesday. Nikakaa Tuesday. Nilitoka Tuesday, nikakaa Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday ndio nilipata watu. Na wale watu nafikiria walikuwa kina nani? Naweza dhani walikuwa kina nani?
Wale waacha nikaone venye kuko.
Ati unafikiria walikuwa kina nani? Wenye walikuja kunitembelea siku ya Sunday ni wanayouth. Imagine wanayouth wanaenda kuona mama alikuwa na shida ya mtoto kukufia kwa tumbo.
Imagine ni aibu gani kwa wamama? Wamama, Bwana asifiwe. Haleluya. Si mnaona kuna shida? Wanayuthi. Sasa mimi saa hii naweza ongea aje na mwanayuthi? Mwanayuthi nikiwa na hiyo shida. Imagine watu walikuwa age ya kina Kevin, sasa huyu jamani, tunaweza ongea aje na yeye mambo ya uzazi? Bwana asifiwe.
Amen.
Si mnaona kuna shida? Wamama, Bwana asifiwe. Ukiwa na hiyo shida, mzee mnangoja ati pasta ataenda. Hapana, hiyo ni kazi ya wamama. Kuna shida, mzee anaweza kuwa na hiyo shida, na wamama tusiende, kwa sababu ni mambo ya wazee. Wazee wanaenda kwanza, wanaangalia shida iko wapi, wanaongea, wanamtia moyo. Sasa hiyo shida nilikuwa nayo, ingenitia nguvu, ingeniambia aje?
Hakuna.
Amen. Haya, acha niulize mwingine. Anayuthi. Anayuthi, Bwana asifiwe. Kama wewe ni mwanayuthi,
Amen.
ungeniambia nini? Pole tu. Sema. Lakini bado nilikuwa nahitaji uzito wako kwa sababu ya ile uchungu na yale mambo nilipitia. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna wakati Dikonesa alikuwa na shida. Na wakati nilienda mahali pale nilimwambia hii ni kitu kidogo Dikonesa. Hata mimi nilipitia kwa hii, lakini Mungu alinishindania. Sasa unaona huyo mtu unamtia moyo kwa sababu Mungu alikushindania, pia mimi ninajua atanishindania. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini sio kusikia. Kuna wakati juzi nilianguka bafu na tumbo. Na nadhani hiyo siku ndio Dikonesa alikuja kuhubiri hiyo sana. Na wakati nilianguka kwa bafu niligongwa sana sana sana. Sasa kila mtu alikuwa ananipigia simu na ni, hey, mama wewe, nimesikia watu wengi wenye walinipigia simu hawakunitia moyo. Waliniambia hakuna watu wanaanguka kwa bafu wanasurvive. Ukiona umeanguka, sasa ulianguka aje? Na waelezea nilifanya hivi na nikafanya hivi na uligongwa wapi? Kichwa kwisha. Sasa hivi unahitaji watu wa kukutia moyo. Mwingine anakuja kama hawa watu ambao walienda kunyamaza. Bwana asifiwe. Lazima tukue na maneno ndani yetu ya kutia watu wengine moyo. Bwana asifiwe. Lazima uwe na nguvu ndani yako, strength. Hata shida ikikuja utatumia hapo kaguvu kako kadogo ndio utatumia wakati wa shida, lakini sio kuondokea tu mara moja. Bwana asifiwe. Ati mimi kwa sababu kumekuwa kugumu nimeondokea tu mara moja. Hapana, tumia hiyo kidogo, Mungu atainua hiyo kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema ya kwamba kingdom language, encourage yourself. Kingdom language, stand still. Bwana asifiwe. Stand still in the time of trouble, kwa sababu Mungu atakupigania. Ya tatu, usiogope, don't fear, kwa sababu ukiogopa utaondolewa katika uwepo wa Bwana. Lakini ukisimama imara, utajua ya kwamba kama vile wana wa Israeli Musa aliwaambia wasimame ili hawataona hawa maadui tena. Bwana asifiwe. Yale mambo unapitia saa hii hautayaona tena. Kile kidogo uko nacho unaweza kukitumia na Mungu ataendelea kukuinua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningeomba tukaweze kusimama, tukaweze kujipeleka mbele za Bwana. Mwambie Bwana, kama vile ulisimama na Ayubu wakati alikuwa anapitia kwa mambo magumu, hata mimi Bwana ninaomba usimame nami. Mwambie Bwana, advisors wote wabaya ambao hawawezi kukusaidia wakati uko katika hali ngumu, Mungu akaweze kukuondolea katika jina la Yesu Kristo. Ningeomba tukaweze kusimama, ningeomba tukaweze kusimama. Sema jambo kuhusu maisha yako. Ambia Bwana jambo kuhusu maisha yako. Ambia jambo Bwana, ambia Bwana jambo kuhusu ile stand uko nayo siku ya leo. Mungu akuongezee nguvu mpya.
Kwa sababu yeye ndiye anaweza. Na wale wangojao Bwana nguvu zao wakingoja. Na wale wangojao Bwana watafanywa upya nguvu zao wakingoja. Na wale
Wangojao Bwana watafanywa upya nguvu zao.
Bwana.
Kuliko walinzi wangojao asubuhi. Nafsi yangu yakungoja Bwana kuliko walinzi wangojao asubuhi. Nafsi yangu yakungoja Bwana kuliko walinzi wangojao asubuhi.
Siinue mikono yako mbele zake Bwana, mwambie Bwana, kwa sababu tuko hapa duniani na dunia ina mateso mengi, dunia ina mambo mengi sana. Mwambie Bwana, unisaidie kusimama wakati wa taabu. Najua ya kwamba katika Proverbs 24 verse 10, ukizimia wakati wa taabu, nguvu zako ni kidogo. Mwambie Bwana, niongezee nguvu za kusimama katikati ya mawimbi Bwana, katikati ya mawingu mengi, Mungu wa Israeli, nisaidie kusimama, nisaidie kusimama Mungu wetu. Shakarababusa. Simwambie Bwana akusaidie kusimama. Wapendwa, hapa duniani sio mahali rahisi kuishi, lakini ni ahadi za Bwana katika jina la Yesu ya kwamba wote wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawataweza kutikisika. Mwambie Bwana nisaidie. Oh my God, mwambie Bwana increase my strength, niongezee nguvu zako Bwana, niongezee hekima Mungu wa mbinguni ya kutembea wakati wa ugumu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana nisimamishe Bwana, simamisha maisha yangu Bwana, simamisha wokovu wako Mungu wetu katika jina la Yesu. Shakarababosai rekabaganda ribabasaya. Wapendwa, tunaposimama juu ya msingi imara na msingi thabiti ni Kristo, wapendwa, hatuwezi kutikisika katika jina la Yesu Kristo. Hata Yesu alimwambia Petro, wewe Petro Maradona, wakati alipokuwa anauliza watu wanasema mimi ni nani, wengine wakasema wewe ni Eliya, wengine Yeremia. Naye Petro akajibu akasema, wewe ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia umejibu vizuri. So juu ya msingi nitalijenga kanisa. Oh my God, msingi ni Kristo Yesu. Wapendwa, tunaposimama kwake hatuwezi kushindwa, hatuwezi kushindwa. Najua hapa kuna watu wengine wanapita mambo magumu sana, pengine hata ukuja kwako kanisani ilikuwa ni kama kujisukumia ukasikia kama Mungu ako na neno lako. Nataka nikuambie Mungu ametunenea wapendwa, katika jina la Yesu. Ametuhimiza tusimame katikati ya mawimbi mengi, katikati ya dhoruba. Mungu anazidi kutuhimiza tusimame. Wapendwa, sisi sio watu wa kwanza kuhimizwa na Mungu tusimame. Kuna watu katika Biblia kama Job vile tumehubiriwa, waliweza kukutana na changamoto kubwa. Watu wengi wanafikiria wakati tumepata mambo mazuri ndio hapo tuko na Mungu, lakini nataka nikuambie, Biblia inasema ya kwamba mambo yote yanafanya kazi kwa wema kwa wote wanaomtumainia Bwana. All things work together for good for those who love the Lord. Kweli unapita mambo magumu sana, unaona ni kana kwamba Mungu amekuacha. Nataka Nipe nguvu za kusonga pamoja na wewe, nisimamishe Baba yangu, usifanye imani yangu iiname, usifanye nishindwe Bwana, katika jina la Yesu. Simama mtu akamlilia Bwana, amwambie Bwana, usifanye niiname, usifanye niiname, Mungu wa Israeli, usifanye nishindwe, usifanye nizimie. Oh my God, Kwa hivyo imetushauri ya kwamba kama unaweza kushindwa na watu wanaotembea kwa miguu, wewe katika mbio na watu ambao wanakimbia kwa miguu wakushinde. Je, wakati mbio itainuka kwenye viwango vya kukimbia na farasi, ushindane na farasi, utawezaje? Wapendwa, kiwango ambacho tuko kwa kanisa hili saa hizi, tunashindana kwa miguu na tunakwenda kuingia katika viwango vya kushindana kwa farasi. So mwambie Bwana, nipe neema wakati wa kutembea kwa miguu. Nipe neema Bwana, hei angae. Wakati kama huu tunatembea kwa miguu, kuna wakati wa farasi utakuja, kuna wakati wa pepo utakuja, tutakuwa na magari na mandege ya kufanya mikutano kama 10. Wacha wakati huu hauwezi fanya mkutano Thika saa hii, kwa sababu saa hii unatembea kwa miguu. Hauwezi fanya mambo katika miji tofauti kwa sababu saa hii unatembea kwa miguu. Wapendwa, kuna kiwango Mungu anatupeleka. Usiangalie mahali tuko saa hii. Hapana. Don't look at our situation right now, friend. Hapana, usinipime na vile niko leo. Usinipime na miaka 10 nimekuwa kwenye huduma ama 20. Hapana. Our God is always having a vision for our life. Jesus. The Bible says, though the beginning might be small, the latter end shall become great. Don't measure me the way you see me today. Usinipime na leo. I know my latter end shall become great. Usinipime. Usinipime na vile unaniona leo. Wapendwa, sisi watu tumetoka mbali. Ukituona vile tuko hapa hivi, sisi ni matokeo ya huruma zake Bwana. We know that. It is by the mercies of God we are the way we are today. Oh my God, Shakai Damina. Oh my God, Jesus. Haijulikane
Wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza,
Inua mikono mbele zake Bwana sasa.
na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote,
Ijulikane leo.
na ijulikane wewe ni Mungu, na ijulikane wewe waweza, na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
Inua mikono yako mbele zake.
Wewe ni
Acha leo Bwana ikajulikane ya kwamba wewe ni Mungu. Kuna analogy watu huitumia that if you want to have a mega church, you must do things that the world like to bring the crowd. Lakini Bwana, tulifanya agano na wewe, mimi sitapita mahali popote, nitapita kwenye njia za haki zote mpaka unifanye kile unataka kunifanya. Baba, ninaomba, najua shetani anapenda kupiga kazi yako. I know the enemy is out to resist the work. Na inaweza kuwa kuna language nyingi sana in the spirit. But Lord, your promise with me is eternal life. Is eternal life. I pray in Jesus' name, together with them that love you. As you increase us, Lord, let it be known. Let it be known. When somebody go through righteous way, you can increase it. You can expand it. Because the hard way is the only way. We worship you, Lord. Thank you for your word. We give you all the glory and honor. In Jesus' name we pray. Let us celebrate Jesus. I say, let